Kaunti ya Jinping ya Honghe Hani na wilaya inayojiendesha ya Yi kusini magharibi mwa mkoa wa Yunnan nchini China inakaribisha vipepeo wengi wasio wa kawaida, huku viwavi milioni 150 wakibadilika kuwa vipepeo kwa mwezi mmoja. Inakadiriwa kuwa vipepeo hawa watatokea katika sehemu nne katika bonde la kipepeo la Honghe katika kaunti hiyo na kudumu hadi Julai. Bonde hilo ni mojawapo ya sehemu mbili pekee duniani ambapo vipepeo huongezeka na sehemu nyingine ni nchini Mexico. Kaunti ya Jinping imeweka kanuni kuhusu uhifadhi na usimamizi wa bonde la vipepeo ili kulinda maajabu ya asili na kuanzisha idara maalum ya kulinda rasilimali za vipepeo. Kuongezeka kwa vipepeo huko Jinping kunakuza maendeleo ya utalii na kuongeza mapato ya watu wa ndani.
有些村民在自己的地上种上了很多蝴蝶喜欢的
Wanakijiji wengi wameweza kutoa hali nzuri ya kukua kwa vipepeo kwa kukuza mimea inayoweza kuhifadhi vipepeo na mimea ya asali ambayo vipepeo wanapenda kwenye shamba lao.
寄主 植物 和蜜源植物，为蝴蝶呢生长提供了很好的 环境。同 时呢，也搞起了农家乐，搞起了蝴蝶的养殖，发展蝴蝶工艺品的开发，蝴蝶美食的开发，为 地方为自己的村庄增加了很多的经济收入。
Vilevile, kando na kuendeleza kilimo, wameanza ufugaji wa vipepeo na wameunda ufundi na vyakula vinavyohusiana na vipepeo ili kukuza uchumi wa ndani na kuongeza mapato yao.
Yunnan ni maarufu kwa bayonuai yake ikiwa na zaidi ya aina 700 za vipepeo. Kuna familia 12 za vipepeo nchini Uchina na bonde la vipepeo huko Jinping lina zaidi ya spishi 400 za familia zote.